Kutokea hapa Dar Village ambapo kuna zoezi la face off ambalo linafanyika hapa na Mzalamu Dulla Mbabe anarejea tena ulingoni kesho tarehe 31, ni kama anatufungulia mwaka 2026 mwezi wa kwanza. Mzalamu ana jambo lake. Mzalamu, kwema?
Alhamdulillah, Kama kawaida.
Kwa vizuri? Manake kukamilisha face off ndo kukamilisha pambano lenyewe.
Ah, bado.
Bado vipi?
Face off tumekutana na mpinzani kumjua mpinzani ukoje. Lakini pambano likishafungwa ile ringi, watu akishalipa kiingilio pale, pale ndio ikamilika pambano kamili.
Watanzania wategemee nini kwa Dulla?
Ah, kwanza mchezo mzuri kwa sababu sasa hivi nina mapigo mapya. Sasa hivi biashara nginja nginja sasa hivi haipo. Nina mapigo mapya. Tarehe 31 jioni muangalie mtu anapigwa mdogo mdogo hadi anakaa chini. Yaani mapigo mapya.
Ulitambulisha ngumi yako ikoje? Itatumika siku ya kesho ama?
Ndio kesho hiyo ngumi mpya. Hiyo ngumi mpya inaitwa Mshenzume Punch. Mshenzume Punch inaenda kufanya kazi kesho Warehouse Masaki tarehe 31. Kwa hiyo Watanzania, washabiki, wadau mbalimbali, muje mumwangalie Abdallah Pazi nini anachokifanya, nini anakifanya. Alafu vile vile kesho kuna ngoma mpya napanda nayo. Nipo na msanii wangu na ngoma mpya napanda naye. Inaitwaje? Jina baya nimepewa, ninashindwa kuelewa,
Baba ubaya, baba ubaya, hata kama mia sam, nimelipuka bim bim.
baba ubaya, Baba ubaya. Oya.
Dulla Mbabe kesho ndo anaonyesha ubaba ubaya wake, kwa sababu yeye ni mfalme wa Dar es Salaam, yeye ni mzalamu wa Dar es Salaam, na kesho anatangaza ufalme wake upya.
Lakini Dulla dogo anasema wewe ni daraja la kufika kwenye mafanikio.
Yaani yule dogo akinipiga bwana niache ngumi ndugu yangu.
Eh?
Yaani dogo akinipiga, yaani bwana niache ngumi.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Nakwambiaje? Yule dogo kama ananipiga. Hai bwana, inabidi niache ngumi tu rafiki yangu, kwa sababu da itakuwa yule anipige mimi. Ah, kuba babake. Lakini sije nikatukana. Ndio maana nimesema kuba babake. Yaani yule dogo kesho ndio itakuwa mfano kwa mbwa wote wanaomtaja jina la Dulla. Yaani kesho ndio mfano namuonesha yeye. Unajua kama kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Simon Muliro, si ndio? Akisema bwana wewe leo unakuwa mfano. Hebu niambie. Kwa dogo nataka nimtengeneze ndio awe mfano kwa mabondia wanaonitaja jina mimi.
Ukuona nataka jina lako litajwe kwa adabu
sana na kwa heshima na kwa nidhamu kubwa, kwa sababu bondia bora nchi ya Tanzania ni mimi.
Ndio.
Bondia bora ambaye mwenye mataji makubwa ni mimi. Hao wote wanaokaa wanaongea pe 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 pe. Dawa sasa hivi dawa nimeshaipata, naanza kesho na mwingine atakuja na mwingine atakuja, ila mfano kesho tarehe 31 ndio itakuwa mfano wa wengine.
KO ipo kesho.
Yaani nakwambia vipi? Apigwe knockout asipigwe knockout, ila akipigwa ataweza kutana nacho kesho, ndio itakuwa mfano kwa mwingine.
Unawaambia nini wa Tanzania ambao hawajakata tiketi? Una nini la kuambia?
Waini mapema sana. Waini mapema sana we au Masaki. Muangalie ngumi burudani. Kwa sababu mimi nikiingia mpaka ile mtatu tatu Kwa mtatu tatu naitwa. Kwa hiyo naweza nikacheza labda raundi mbili raundi tatu nikaisha bwana. Kwa watu wawai waangalie mechi zingine. Na kwangu mimi najua waangalie uuaji.
Mechi yako wewe?
Uuaji tu.
Kwa kesho tutatambulisha ngoma mpya hiyo.
Ngoma mpya.
Baba Ubaya.
Baba Ubaya. Hiyo ngoma kwanza Baba Ubaya, alafu na ngumi mpya ya kimshenzi.
Shukrani.
Asante sana.